Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TLM. Jumanne na Jumatatu tuko na huduma, na tena Jumapili ya kesho tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na watu wanaenda kukombolewa na Mungu ataenda kutenda makubwa katika jina la Yesu Kristo. Tena mtazamaji wangu, Jumapili ijayo nitakuletea, kwa sababu nyakati ambazo tuko ni nyakati tunataka tuombe. Kuna watu wengi na watoto wengi wamepagawa na mapepo, hata wamama wazee, unakuta mtu anapagawa na mapepo. Na nataka hii mambo nitakuletea Jumapili ijayo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kusikia neno la Bwana na mtumishi wa Bwana Apostle James Kiongo aenda kutupatia neno katika jina la Yesu Kristo.
Kitabu cha Ezekiel 30 na kuanzia 20. Biblia inasema hivi: siku ya 7 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 11 tangu uhamisho wetu, neno la Mwenyezi Mungu likanijia, wewe mtu, nimeuvunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, nao haukufungwa ili uweze kupona na kuweza kushika upanga. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitapambana na Farao mfalme wa Misri, nitavunja mikono yake yote miwili, yule mzima na hata uliovunjika, na upanga ulio mkononi mwake utaanguka chini. Nitawatawanya wa Misri kati ya mataifa na kusambaza katika nchi zingine. Mikono ya mfalme wa Babuloni nitaitia nguvu na kuitia upanga wangu mkononi mwake, lakini nitavunja mkono wa Farao, naye atapiga kite mbele ya mfalme wa Babuloni kama mtu aliyejeruhiwa vibaya sana. Mikono ya mfalme wa Babuloni nitaimarisha, lakini mikono ya Farao italegea. Hapo watu watatambua ya kuwa mimi Mwenyezi Mungu nitakapotia upanga wangu mkononi mwa mfalme wa Babuloni, ataunyosha dhidi ya nchi ya Misri, nami nitatawanya wa Misri kati ya mataifa mengine na kuwasambaza katika nchi nyingine, ndipo watakapotambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Leo nimekuja na ujumbe ya kwamba adui yako, silaha aliyochukua kwa ajili ya kuangamiza maisha yako, leo inaenda kuwekwa chini.
Yes.
Silaha ambaye maadui wako wamekushukulia mwaka huu, mwaka uliopita walikushukulia upanga ukakosa kuendelea, lakini mwaka huu Jehova ameapa yeye mwenyewe ya kwamba mfalme wa Misri hataendelea tena.
Ndio.
Nasema mwaka huu uwe mwaka wako.
Yes.
Kile kilishukuliwa na maadui, kile kilishukuliwa na shetani, kile maadui wako walishukua, mwaka huu ianze kurudi.
Ndio. Irudishwe. Warudishe. Ndio.
Mwaka huu ianze kurudi.
Irudi.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekuinulia upanga, kuna watu wamekuinulia silaha waangamize maisha yako.
Kweli. Yes. Ndio.
Kuna watu wameinua silaha ndio maisha yako isiendelee.
Kweli.
Kuna watu wanatumia mambo zao ndio wewe usiinuke.
Ndio.
Nasema Mungu ako mbinguni.
Yes.
Jehova ako mbinguni.
Ndio.
Jehova ako mbinguni.
Yes.
Kila wameinua siku ya leo lazima itaanguka chini.
Ndio. Yes.
Kila maadui wameinua mwaka huu lazima ianguke chini katika jina la Yesu.
Ianguke. Ndio. Yes.
Haijalishi ni silaha aina gani, haijalishi wamejiinua kiwango gani, haijalishi ni nani aliye kinyume na maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Kila nimekuja kusema siku ya leo ya kwamba huu ni mwaka wa uhamisho.
Ndio. Yes.
Wakati tulitoka Sima maana kutoka siku ya leo, huu ni mwaka wa 11.
Ndio. Yes. Ndio.
Sisi ni kama Waisraeli, na wakati wetu umefika wa ukombozi, wakati wetu umefika wa kuondoka mahali shetani alikuweka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tunaenda kubarikiwa sasa.
Yes.
Ikiwa Waisraeli walibarikiwa, ikiwa Waisraeli waliinuliwa katika mwaka wa 11, katika uhamisho wao, hata sisi Jesus Winner katika uhamisho Wetu wa mwaka 11 kutoka tuame simama.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nasema siku ya leo, kile adui ameinua leo lazima itakatika.
Leo. Yes. Ndio.
Kile adui ameinua, nasema silaha yote ambaye adui ameinua, nasema mwaka huu hiyo silaha itaanguka, hiyo silaha itaanguka.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ianguke. Itaanguka.
Biblia inasema
Ndio.
kuja, kuna silaha imeinuliwa ndio iangamize maisha yako.
Ndio. Yes.
Lakini nakuja kukuambia siku ya leo, kila silaha imeinuliwa, kila silaha imeinuliwa, hiyo silaha siku ya leo haitafaulu ndani ya maisha yako, haitafaulu ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kila silaha shetani ameinua, nasema Januari hii tarehe ya 7, siku ya 7 mwezi wa Januari mwaka wa 11, katika uhamisho wetu, katika uhamisho wetu, nasema siku ya leo, Biblia inasema, ikasema ya kwamba toa unabii.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Leo. Ndio. Yes. Ndio.
Na mimi nakuja kusema natoa unabii ndani ya maisha yako, natoa unabii ndani ya maisha yako, natoa unabii ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haijalishi umetoka wapi, haijalishi umetoka Kisumu, haijalishi ni Western, haijalishi ni Nyanza ama ni Western.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Oh my God, haijalishi ni Kitui ambaye umetoka.
Jesus. Ndio. Yes.
Kuna watu wameinua silaha zao wakisema hautafaulu, wakisema hautaendelea, hautaendelea.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Nakuja kusema siku ya leo, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, mwaka wa kuinuliwa, wa kubarikiwa, wa kupokea, wa kuinuliwa, wa kutendewa.
Sema. Leo. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nasema leo Mungu wa Israeli anatembea, Jehova yetu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, tukimrudia huyu Mungu, tukimrudia huyu Jehova, tukimrudia huyu Mungu, nasema leo tutarudia huyu Jehova, hata ikiwa tulikosea, tulitenda dhambi, tulitenda makosa, nasema leo ni siku ya kurudia huyu Jehova, ni siku ya kurudia huyu Jehova.
Leo. Ndio. Yes. Yes. Leo. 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 Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Leo. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Leo. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Waisraeli wakatambua dhambi zao, Waisraeli wakajua makosa yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati walijua wakanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati walijua mahali wamekosea, wakaenda kwa magoti, wakaita Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema leo, mahali ulikosea, mahali ulikosea, leo tunarudia, tunarudia Bwana, tunarudia Jehova, tukimurudia, tukimurudia.
Leo. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Tunarudi. Yes. Ndio. Hey, yeah.
Leo, leo, leo ni siku ya kurudia huyu Jehova.
Leo, leo. Yes. Ndio.
Ndiposa leo tuanze kutembea na huyu Jehova, tuanze kutembea na huyu Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
My God, Mungu alikuwasha kwa sababu ya dhambi zako.
Jesus. Ndio. Ndio.
Jehova alikuwasha kwa sababu ya mdomo yako.
Yes. Ndio.
Jehova alikuwasha kwa sababu ya wivu.
Yeah. Ndio.
Jehova alikuwasha kwa sababu ya chuki.
Ndio. Yes.
Jehova alikuwasha kwa sababu ya kunena wengine.
Ndio. Ndio.
Jehova alikuwasha kwa sababu robosheke.
Yes. Kweli.
Nasema leo tunamurudia, tunamurudia, tunamurudia na watoto wetu, na wazee wetu, na wake zetu, tunarudia huyu Jehova.
Leo. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Tukimurudia atakuwa upande wetu.
Yes. Ndio.
Akija upande wetu, akija upande wetu, tutatembea na yeye.
Yes. Ndio. Yes.
Maadui wote walioinua silaha zao siku ya leo zitaangushwa na huyu Jehova.
Ndio. Ndio. Yes. Leo. Zinaangushwa. Ndio.
My God, Jehova atasimama, Jehova atasimama.
Jesus. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema leo kuna upanga imeinuliwa, kuna silaha imeinuliwa na maadui wako ndio wakuangamiza.
Leo. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wao my God walishindwa mwaka uliopita, hata saa hii wameapa.
Jesus. Ndio. Yes. Ndio.
Zetu.
Ndio.
Nasema leo kuna mtu alisikia tukiahidiwa, kuna mtu alisikia baraka yetu inakuja na akasikia na akasema, washa tuone kama watatetewa, washa tuone kama watapokea.
Leo. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Nasema leo kuna sauti, kuna sauti inaonena, kuna sauti inaongea.
Leo. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, Jerusalemu leo inanena, mbingu inanena, mbingu inanena, mbingu inanena, mbingu inanena, mbingu inanena, inatoa sauti, inatoa sauti.
Jesus. Ndio. Ndio. Yes. Inanena. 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 Ndio. Yes.
My God, my God, kuna sauti inatoka mbinguni.
Jesus. Yes. Ndio. Ndio.
Jehova anasema maadui wako wataangushwa chini, silaha zote waliyekuinuliwa itaanguka chini.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nasema leo maadui wako wataangushwa chini.
Leo. Ndio. Yes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba maadui wetu watavunja vunjwa, watavunja vunjwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nasema leo tutawavuja vuja, tutawavuja vuja.
Leo. Ndio. Tutawavuja vuja.
My God, maadui wetu tutawavuja vuja, tutawavuja vuja.
Jesus. Yes. Ndio. Ndio.
Adui wako utamuvuja.
Yes. Ndio.
Nasema leo, my God, silaha yote iliyoinuliwa ndani ya maisha yako leo itaanguka, itaanguka.
Leo. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Chini.
Nasema leo, my God atashuka.
Leo. Jesus. Yes.
Jesus Winner.
Ndio.
My God atashuka.
Yes. Ndio.
Jesus Winner.
Yes.
My Father, light yake Bwana, yeye ni Mungu wa Israeli, yeye ni Mungu wa Elisha, Mungu wa Elisha, Mungu wa Danieli, Mungu mwenye uwezo, yeye ni Baba.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Akisema atatenda, akisema utainuliwa, akisema utabarikiwa, akisema utapokea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haijalishi ni nani ako kinyume na wewe, haijalishi ni wangapi ambaye wanakupiga, kile ninajua kuna Mungu wa mbinguni, kuna Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haijalishi wamefungua midomo yao na kuja kusema mwaka wa 2016, haijalishi ni namba gani, kile ninajua Jehova ana uwezo, Jehova ana uwezo wa kubadilisha maisha ya watoto wake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova ako na uwezo wa kuinua hiyo ndoa yako, ya kurejesha kila kilichukuliwa, ya kurejesha mali yako, ya kurejesha afya yako.
Anaweza. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Wamisri wakajiinua, wakajiinua.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wakati walijiinua, Jehova akatazama na akashukia, akawashukia, akawaambia ya kwamba kutoka leo upanga yote na mikono yote, mikono yote ya Wamisri, ae mae mae, nitauvunja mkono wa Misri, nitauvunja, nitauvunja.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Biblia inasema mkono wa Misri uliyeinuliwa, uliyeinuliwa, mkono wa Misri ulioinuliwa, Jehova akasema nitauvunja, nitauvunja.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ninaona wewe, wewe mama, wewe dada, wewe mzee, wewe kijana, kuna upanga umeinuliwa uangamize maisha yako, naye Jehova amesimama, amesimama, amesimama.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kitabu ya Ezekieli 30:20 inasema Jehova akavuja mkono wa Misri, akavuja mkono wa Misri.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema leo mkono yote iliyoinuliwa kinyume na wewe utavunjika, utavunjika.
Leo. Ndio. Vunjike. Ivunjike. Inavunjika. Inavunjika.
Mkono yote ya uchawi, ya uganga leo inavunjika.
Yes. Inavunjika. Inavunjika. Yes.
Leo Jumapili wameenda kutafuta Uchawi, maugaka ndio wakuangamize, lakini leo, leo, my, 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 Makoto koriba sheke rima shikiri babozai.
Leo. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Leo. Leo. Yes. Yes, Lord.
My God, my God, my God, my God.
Yes. Yes. Jesus. Jesus.
Jehova anashuka, Jehova anashuka.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema akaendelea, akasema ya kwamba mkono uliovunjika hautafungwa, ndio usiweze kuinua upanga.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Biblia inasema hata mkono mwingine naye utavunjwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu usiyevunjwa utashika upanga.
Yes. Ndio. Ndio.
Nasema leo, nasema leo, maadui wako, mikono yao, mikono yao, mikono yao, mikono yao itavunjwa, mikono yao itavunjwa, mikono yao ya maadui itavunjwa, itavunjwa.
Leo. Leo. Ndio. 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 Yes. Vunjika. Ndio. Yes. Ndio. Inavunjwa. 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 Inavunjwa.
My God, my God, wataanguka, wataanguka maadui wako ambao wanakuongea, wanakunena, wakisema hautaendelea.
Jesus. Jesus. Yes. Ndio. Yes. Wanaanguka. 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 Wanaanguka.
Oh, tunaendelea, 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 tunaendelea.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ambia maadui tunaendelea, ambia adui tunaendelea, ambia jirani tunaendelea, ambia jirani tunaendelea, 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 tunaendelea.
Ndio. Ndio. Yes. Tunaendelea. Ndio. Tunaendelea. Ndio. Tunaendelea. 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 Tunaendelea.
Sema leo tunapokea, tunainuliwa, tunapokea kwa jina la Yesu.
Leo. Tunapokea. Tunainuliwa. Tunapokea. Yes. Ndio.
Nasema leo, mkono uliyebakia kwa adui yako, Jehova, Jehova anatumana hiyo mkono na ivunjwe.
Leo. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mikono yote inavunjika, mikono yote.
Ndio. Ndio. Inavunjika.
Yeah.
Yes.
Nasema leo mwaka wa 2016 katika uhamisho wetu, Mungu anasema ya kwamba leo kilio yetu imesikika, kilio yako imesikika, kilio yako imesikika, kilio yako, kilio yako, kilio yako, kilio yako, kilio yako, kilio yako, na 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 yako, ya mama, ya mzee, ya kijana, ya kanisa, inasikika leo.
Leo. Ndio. Yes. Ndio. Leo. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Imesikika. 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 Inasikika. Leo.
Tunaondoka, tunaondoka.
Ndio. Yes.
Tulikuwa kwenye utumwa, tulikuwa kwenye utumwa, lakini leo Mungu wetu ameapa kuangamiza maadui wako, ameapa kuangamiza adui wako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Leo. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Huyu Jehova, my God, ameapa leo kuangamiza maadui wako.
Ndio. Jesus. Yes. Yes. Ndio.
Oh my Father, kuna Mungu wa Jesus Winner, kuna malaika wa 2016.
Jesus. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema kila mwaka uko na malaika wake.
Yes. Ndio.
Leo naitisha malaika 2016 washuke leo, malaika, malaika kila mwaka washuke leo, malaika washuke, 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 malaika washuke leo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Shuke. Ndio. Yes. Washuke. Washuke. Washuke leo. Yes. Washuke leo. Yes.
Kibali yako 2016 leo ishuke.
Ndio. Yes. Yes.
My Father, my God, my Redeemer, my Savior, my Redeemer, my Sustainer, my Guider.
Jesus. Lord. Yes. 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 Yes.
Ropo sheke, right yake Baba, ripo sheke.
Yes. Ndio. Yes.
My Father, siku ya leo watoto wako, kuna watu wameinua silaha zao ndio wasiendelee.
Jesus. Leo. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Haijalishi ni maanti yao, ni maango zao, ni mashosho wao, na haijalishi ni mdomo ya maadui, kila wameinua leo inaanguka, leo inaanguka.
Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Yes.
Anguka. Mwaka huu tuliambiwa ni mwaka wa kupokea, ni mwaka wa kupokea. Tunaitisha kila unahitaji. Nasema leo adui wako akivunjwa mikono, adui wako akivunjwa, nasema leo hawatafunga njia, hawatafunga kila walikuwa wanafunga. Unajua nini? Kila kitu inatendeka, lazima mikono ifanye. Na ndiposa siku ya leo Mungu ametuletea ujumbe ya kwamba siku ya leo adui wetu anavunjwa mikono. Biblia inasema akavunjwa ya kwanza, lakini haikufungwa ndio isipone. Mkono ya pili ikaonekana iko na nguvu. Wakati ilionekana ya kwamba iko na nguvu, Mungu akasema hata mkono ya pili naye itavunjwa. Nasema.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka nikuletea maushuhuda. Kuna huyu mama alikuja mahali hapa, alikuwa shingo yake ameumia kwa muda mrefu sana, na alikuwa amefungwa vitu ya kuzuia shingo lake, lakini alipokuja hapa tukamwombea na akapona instant katika jina la Yesu Kristo.
Nilitibiwa karibu miezi 3 kama hata hakuna nafuu.
Miezi 3 na uponi. Sasa ndio unawekwa hii
Sasa nilienda Kijabe wakaniweka hii kushikilia juu walilini
kushikilia pande hiyo shingo yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu uko na uwezo.
Yes.
Hii ni pepo itoke.
Yes. Toka.
Hii ni pepo itoke.
Toka.
Hii pepo itoke.
Toka.
Pepo itoke.
Toka.
Pepo itoke.
Toka.
Hii roho ya kufunja umama Jehova shingo yake.
Yes.
Anawekwa vitu anatembea nazo.
Yes.
Nimezikataa siku ya leo. Hii shingo Baba ipone saa hii.
Yes. Yes.
Ipone saa hii.
Ipone sasa.
Ipone saa hii. In Jesus Mami, fanya hivi.
Ipone sasa hii. Name.
Hata fungua. Sifungue. Sifungue. Unafungua vitu ya kuchida hapo. Unakaa hivi miezi 3, unakaa hivi. Unasikiaje sasa?
hakuna kitu.
Hakuna kitu, imeenda wapi? Wewe ni kurogwa ndio shida hivi. Iko wapi sasa? Unajua Mungu ameniambia pastor, hebu shika na nguvu, usishike pole pole, shika na nguvu iende. Ndio umeona nimeshika na nguvu. Singeshika pole pole. Juu hiyo ndio ilikuwa nakusumbua. Sasa simeenda.
Naenda.
Ndiyo nawega. Tena mtazamaji wangu, kuna huyu dada alikuja mahali hapa akiwa na ugonjwa wa HIV, na baada ya kuombewa amekuja na barua, amepona katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Naitwa Meli wa Elimu na nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa positive lakini saa hii niko negative. Kupitia Roho wa Mungu. Kupitia Roho wa Mungu hata 2 weeks ikuisha, hii ni wiki ya pili. Sia hiyo sikuenda, lakini Sunday nilienda kupimwa nikaonekana niko negative.
Uko negative na uko na barua. Ungependa kuambia Mungu namna gani?
Ni asanti sana.
Na wale wagonjwa na wamekuwa wakingojea Mungu, ungependa kuwaambiaje?
Ningependa kuambia waombe Mungu na waamini Mungu sana.
Amen. Inaonekana iko negative katika jina la Yesu. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri sana.
Mtazamaji wangu, kuna huyu kijana alikuwa amekuja hapa ameletwa na ndugu yake, na huyu kijana hangeweza kulala, hangeweza kukula, lakini sasa ndugu yake anashuhudia, na tena siku hiyo akaweza kupona, akaweza kutembea vyema katika jina la Yesu Kristo. Atapona.
Amen.
Kwani ni wapi?
Kwetu ni Siaya.
Siaya, atapona.
Amen.
Hebu dinyana take kijana hapa kwanza nimuombe. We. Jedum. Habari yako? Huyu anasema uongei. Shetani hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Chukua vilago vyako na utoke.
Toka.
Ushawi na uganga iondoke.
Toke.
Mapepo iondoke.
Haitoke.
Maroho ya kuzimu.
Toka.
Maroho ya shetani.
Toka.
Maroho ya uganga.
Toka.
In Jesus name.
Amen.
Boy, simama mzuri sasa. Sema Bwana Yesu, nioshe na unitakaze.
Bwana Yesu, nioshe na unitangaze, unitakase damu yako kuanzia leo, nipone, nikule na nikunywe.
Unitakase na damu yako. Kuanzia leo nipone, nikule na nikunywe. In Jesus name.
In Jesus name.
Hebu sasa tembea mpaka pale kwa mashini. Tembea mpaka pale kwa ile watu wako na mashini.
Alafu kuje. Mimi nataka hata hii miguu ipate nguvu, kila mahali ipate nguvu. Wewe si mgonjwa, wewe ni kurogwa. Baba, nimekataa uchawi yote.
Shit.
Mahali yote ilikanyaga, mahali yote aliwekewa.
Yes.
Baba, iondoke na ifike mwisho. Haya. Funga hiyo mdomo yako.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Tembea sasa. Achana ya hizi anguka. Tembea. Tembea, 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 tembea. Kuja sasa. Hey, brother, hebu toa hiyo viatu yako kwanza. Toa hiyo viatu. Shetani hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukijana apone kabisa.
Yes. Apone sana.
Brother, eh? Sasa nataka utembee kabisa mzuri. Tembea mzuri kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Bio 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 bio. Bio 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 bio. Bio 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 bio. Kuja bio. Kuja bio. Sasa uende ukule na uku, you are free now. Wale walikuwa wanataka ukufe, hautakufa. Sawa?
Asante
Enda ukule sasa. You are free now. Huyo sawa kwa sawa. Hata umesikia jacket imekibia nione. Mungu ni mwema. Eh? Alifanya start date. Ni mwerevu sana.
sana.
Atapita.
Alipita.
Alipita tayari.
Ako na 3 322.
Huyo ni mwerevu. Atapata shule.
Asante.
Jetero. Sasa unakataa kuja kanisa. Angalia sasa. Wewe daktari ameshindwa. Daktari anasema sioni ugonjwa. Sasa daktari unajua angewashia na wewe tu wewe uende ukakufe. Juu haoni ugonjwa. Na huko na ugonjwa ni mapepo ya kurogwa. Ndio muiche hivyo.
Tumeshukuru sana.
Umeshukuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Regan Otieno, nimeokoka, Yesu ni Bwana. On Wednesday nilikuja hapa na my brother nikimshikilia, nikakuja nikakaa na yeye hapa. Alikuwa mgonjwa sana, nilikuwa nimekuja kama nimemshikilia. After that pastor akamwambia through Holy Spirit, akamwambia ametupiwa majini zimuue, na Mungu akamponya hapo na hapo. Nasema sifa na shukurani zimrudie Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, neno Mungu anatenda. Ningetaka sana niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nikualike hapa kwetu Jumapili na Jumanne tutakuwa na huduma, kuja mapema na Mungu atakutenda mema. Tena kesho tuko na deliverance and anointing. Kuja na utukufu na ushindi wa Bwana kwenda kuonekana katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ningetaka sana niombe na wewe mahali pote ulipo, na ningeomba watu wetu wa Kenya tuende tuchukue kura. Wacha kusema ya kwamba wewe hautachukua kura kwa sababu pengine hakuna jambo ulitendewa. Chukua kura, ni silaha yako, na wakati unachukua kura utachagua kiongozi ambaye atakupeleka miaka ingine 5, na Mungu atakubariki sana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea nchi yetu, naombea serikali yetu, naombea viongozi wetu, naombea wale wako hospitali, Baba ukawaponya wale wamepagawa na mapepo, nguvu zote za giza. Naomba ufalme uweze kuponya nchi yetu, uweze kuibariki. Baba, tembea katika nchi yetu mzima, utende makubwa, ushindi wako uonekane. Baba, kumbuka wajane, kumbuka yatima, kumbuka ufalme wale wako na makezi, Baba ifike mwisho. Kumbuka wale Baba wanateswa kwa sababu ya kukosa watoto. Kumbuka ufalme, kuna watu Jehova wanapagawa na nguvu za giza. Baba, wakomboe na weke huru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.